Assalamu alaikum, hi lovies, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Video yetu ya leo ni jinsi ya kuoka keki kwa jiko la mkaa. Yaani hii keki ni tamu sana mashallah na imechambuka. Yani hehe, tusiongelee about the taste. Tuende moja kwa moja kwa mahitaji yetu ya leo. Tutahitaji Blue Band ama Prestige ama butter, na nimetumia robo kikombe. Unaweza kutumia kiwango unachopenda, lakini leo sijatumia measuring cups. Na sukari nimetumia robo kilo. Kwa hivyo nimetumia sukari robo kilo na Blue Band hiyo robo kilo. Sawa, chapa mchanganyiko wako mpaka uwe cream. Baada ya kuwa cream, weka mayai 6 kama nilivyoweka mimi hapo. Changanya vizuri mpaka mchanganyiko wako uchanganyikane, na hapo hapo unaweza kuweka arki ya vanilla ama vanilla essence kijiko cha chai kimoja. Changanya vizuri. Alafu pia guys, angalia video mpaka mwisho, maana ukiangalia nusu alafu chini unakuja unaniuliza ehe, umeweka saa ngapi hii, itakuwa unanitatiza. Na pia kama hauna measuring cups, basi make sure unaenda kupimiwa dukani kwenye huko, unaenda kumwambia mwenye duka nipimie robo kilo hii please, atakupimia. Sawa, sukari kama sukari nyeupe beta, unaweza kuongeza kijidogo. Alafu weka bicarbonate nusu kijiko, yani half teaspoon, nusu kijiko cha chai. Endelea kupiga, changanya mchanganyiko wako vizuri. Alafu kama hauna hand mixer, tumia tu mchapo wa kawaida, haina shida. Kwa upande wa unga nimetumia glass 2. Sawa guys, eh? Sasa kama robo robo nusu hivyo. Alafu changanya vizuri kama ninavyochanganya. Si lazima utumie hand mixer wakati kama huo, unaweza tu kutumia mchapo wa kawaida. Huku kando guys, hakikisha umeshawasha jiko lako, na kama ni la udongo basi itakuwa bora, lakini kama si la udongo bado hivyo hivyo, hakikisha umeliwasha liko tayari, yani ilikuwa linaendelea kuwaka. Si hasara, unaweza kuchemsha maji. Kama mnavyoona sufuria yetu tumeshapaka ile Blue Band yetu, yani unaipaka huko juu na chini ili keki yako iwe inaweza kutoka kwa urahisi. Ukiwa na wasiwasi sana kama sufuria nyepesi, nyunyizia unga alafu basi tayari. Kwa upande wa maziwa tumetumia maziwa robo kikombe. Guys, kama unaona unga wako umekuwa mzito sana, unaweza kuweka maziwa robo kikombe. Si lazima uweke hiyo robo kikombe yote, unaweza kuweka kidogo ukaangalia, yani ukachanganya alafu kaeka tena. Ama ukiweka hayo kidogo kama yametoshea basi si lazima uongeze, usiweke maziwa mengi sana. Na mchanganyiko wako unafaa uwe kama hivi hapa mnavyoona. Uwe kama hivi, usiwe yani mwepesi sana na usiwe mzito sana. Alafu kwa mchanganyiko wetu tuliugawanya mara tatu. Tukagawanya kibakuli kijimoja hicho kama mnavyoona, tumeweka kokoa. Na kokoa nimeweka kijiko kimoja na nusu. Unaweza kuzidisha ukipenda.
Where do you go when you're young, when you're restless, when you're fun, 'cause you're desperate? Oh, here they come for a chance, for adventure. What's your poison? What's your pleasure? Oh.
Sasa anza kuweka ule mchanganyiko wako kama hivi. Chini weka hiyo ya cream, alafu katikati unaweza kuweka kokoa hiyo ya mchanganyiko wako wa chocolate. Si lazima uweke michanganyiko hii ambayo tumeweka sisi, ni your choice, eh? Vile unavyopenda weka. Kama unaona yote haupendi tu, weka tu plain. Watu wengi wanapenda sana plain, eh? Pia ukiweka rangi mbili si mbaya sana. Alafu kwa hiyo rangi yetu ya juu tumetumia hicho kibakuli tukaweka na hii cream kidogo tukachanganya, yani ikakuwa kwa mbali, haikukuwa kali sana kama hii ya katikati. Kama ni mara yako ya kwanza, please subscribe, like hii video na pia ushare na wengine ili nao waweze kufaidika. Kama unaangalia hii video, fuata kile unachofundishwa, usiangalie mambo mengine guys, manake we kuna watu wengine wana mitihani. Anaangalia mambo ya recipe, anakuja kuambia oh, sufuria sijui iko hivi, sijui nini iko hivi. Guys, we are not here for that, eh? Kama mnavyoona utatandaza tandaza hapo. Tandaza vizuri, yani weka vile unavyojisikia wewe mwenyewe. Unaweza kufanya machokoro machokoro hapo, lakini huko chini usiharibu mafuta. Na ni muhimu sana baada ya kuchanganya ule baada ya kuweka ule mchanganyiko wako wote kwa sufuria, make sure unaugonga gonga ili uweze kutoa zile matundutundu, manake sisi hatukugonga gonga sana, that's why ikabakia. Lakini make sure unagonga gonga vizuri. Alafu kama unatumia oven, utaangalia video zangu zingine za cake niko nazo, lakini hii ni ya mkaa. Unaweza kutumia hii recipe na bado ukabake kwa oven. Kama mnavyoona tulitoa makaa yote chini tukaweka sufuria yetu, alafu tukafinika. Hapo kwa kufinika sasa, kama ilo tasa lako ni jepesi, weka tu na kikaratasi, gazeti, bandari, liweke ili in case of anything keki yako isiungue. Wacha keki yako ipikike mpaka lisali moja ama dakika 40. Baada ya lisali moja keki yetu iko kama hivyo. Sufuria yetu pia haikushika chini na keki imetoka vizuri. Keki yako ipatie dakika 15 mpaka kuitoa. Usiiepue ukaitoa hapo kwa hapo, inaweza ikakatika ama kuvunjika. Mashallah, keki yetu kama mnavyoona ndani imekuwa nzuri sana, rangi inapendeza, inavutia.
Alafu ni laini sana. Ni laini, ni laini guys. Asikwambie mtu ni laini. Kama mnavyoona imeleta picha nzuri, karangi kingine amazing. Hii upate na chai ya maziwa, mambo kuisha, ama upelekee rafiki yako maybe ako na shughuli, utakuwa umemsaidia. Thank you so much for watching this video. Na wapenda sana kwa ajili ya Allah. Bye bye.